Mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju hii leo amejitokeza na kumsuta mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka Wafula Chebukati kwa kile anakitaja kama udanganyifu katika majibu yake kuhusiana na kesi inayoikabili tume hiyo katika mahakama ya upeo. Tuju amepinga kuhusika kuhujumu ama kushawishi kwa njia yoyote Raila kupewa ushindi katika uchaguzi huo. Aidha, Tuju amewataja makamishna Guliye na Molu kama madalali waliokuwa wakipiga mnada shughuli nzima ya uchaguzi mkuu. Ian Keitani na mengi zaidi.
Baada ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuwataja maafisa wakuu serikalini akiwemo Raphael Tuju katika majibu yake kwenye mahakama ya upeo, Tuju ambaye ni mkurugenzi mkuu wa Azimio la Umoja leo amemjibu Chebukati huku akimtaka ajitokeze kwa uwazi na kuelezea taifa ni nini haswa kilitendeka.
I've not seen any substance. I think the only substance is to divert attention by putting in the name of Raphael Tuju and have something which is sensational.
Tuju alikiri kuwa kwenye ukumbi wa Bomas majira ya saa 10 asubuhi akitaka majibu kutoka kwa Chebukati kuhusiana na tetesi kwamba fomu 34A zilikuwa zimebadilishwa na zingine tofauti.
The issue I'd brought up with him was that I'd received intelligence from one of the IEBC officials who complained that some Form 34A were being brought down and they were being replaced by other Form 34A. He was not able to know exactly the location from which this was happening, but he brought it to me once, first time, and I reported this to the DCI, who dispatched officers to have an interview with this person. This gentleman was so terrified, and he actually mentioned the case that he had been threatened by Mr. Marjan when he brought it up with him, that he should not play with him, he'll know who Mr. Marjan is.
Aidha, Tuju amemtaka Chebukati kujitokeza waziwazi na kutaja ni tunu gani haswa alizozitaka yeye kutoka kwake mbele ya watu 10 waliokuwa nao katika afisi hiyo, huku akiyataja madai hayo kama uongo mtupu.
He has made claims of what I said when 10 of us were in that room. All the commissioners were in that room, and Mr. Amos Wako was in that room, and another lawyer, I don't know his name, Bonduo, whoever he is. So there were 10 of us in that room. For him to claim that I made some offers to him in front of those 10 is a tara diddle. Is a tara diddle. Petty lie.
Huku akimsuta Chebukati, Tuju amewataka makamishna Guliye na Molu kuelezea kinagaubaga ni nini ilikuwa kiini cha mkutano waliokuwa nao nyumbani kwake, akiwataja wawili hawa kama madalali wala sio makamishna, kwani Guliye alimtumia ujumbe wa watu wawili kuzungumza naye, akitilia mkazo kwamba atawasilisha picha za kamera za CCTV kama ushahidi wa mkutano huo. Chebukati ametakiwa kuweka wazi ni nini walizungumza na katibu wa chama cha UDA Veronica Maina pamoja na aliyekuwa gavana wa Turkana Josphat Nanok, kwani walionekana wakiingia kwenye afisi hiyo wakati Tuju aliondoka, huku Tuju akisisitiza ya kwamba walikutana na Chebukati kwenye mkutano wa siri mtaani Karen kabla ya uchaguzi. Ian Keitani, Look Up TV.